Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'd. Fayaqulu Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama tuqaddim li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khayrahu wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wa kadhalika qala Allah 'azza wa jalla fi kitabihi al-karim ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fayaqula rabbi la akhritani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aqum minas salihin. Wa la yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Amma ba'd. Nimetanguliza hayo au hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, aya zake tukufu, nimetanguliza kwa lengo la kuweka sawa lile ambalo nataka kulisema mbele yenu. Anatuambia Mungu, wama tuqaddim li anfusikum, wala hakuna yoyote anayetanguliza kwa ajili ya nafsi yake, akatoa sadaka kwa ajili ya nafsi yake, min khairi, katika mambo mazuri tu, tajiduhu inda Allah, hayo aliyoyafanya, hayo aliyoyatanguliza, yawe mabaya yawe mazuri, tajiduhu inda Allah, atayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Na yakiwa ni mazuri, wa khairahu wa a'zama ajra, atayakuta yamekuwa mazuri zaidi na yana malipo makubwa. Wastaghfirullah, na tudumu na kuistighfari kwa Mwenyezi Mungu, innahu kana ghafara, yeye Mungu ni mwenye kusamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mungu yeye ndio mwenye kuafwa, yeye ndio mwenye kusamehe, lakini pia rahim, mpole, baridi. Ndugu zangu, haki ya macho siku zote si kuangalia mbele tu. Ndio maana macho Mungu kayawekea cycle, yanaenda kushoto, yanaenda na kulia, yanaenda juu, yanakwenda na chini, hayaangalii mbele tu. Ndugu zangu, ni kweli sisi alhamdulillah si matajiri, inawezekana si masikini, tupo kati na kati, tunaishi vizuri na familia zetu, lakini tusiwasahau mayatima. Ndugu zangu, tusiwasahau mayatima wenzangu, tusiwasahau mayatima, tusiwasahau mayatima, tuwakumbuke. Wallahi, hakika baraka ya mambo, baraka ya maisha imejificha katika kuwafaa wengine. Allah anasema, Mtume anatuambia katika hadithi yake, ahabbu nasu ila Allah azza wa jalla, hakika watu ambao wanapendeza zaidi kwa Mungu, Mungu anawapenda, anfaahum linnas, ni wale watu ambao wanawafaa watu kwa kuwasaidia, wale ambao wanawafaa wengine katika wanadamu, na hao ndio wenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusaidia. Ndugu zanguni, sisi kama taasisi ya Al-Habib Islamic Foundation, taasisi changa, tulikuwa tumeandaa safari ndogo ya kutembelea watoto yatima siku ya Jumapili insha Allah. Nadhani itakuwa ni tarehe 29. Itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi huu. Kwa hiyo ndugu zangu, tulikuwa tumeandaa hii safari, lakini tulipenda kuambatana na wengine, kusaidiana na wengine katika kupeleka faraja katika vifua vya watoto yatima. Anasema man satara muslim, mwenye kumstiri Muislamu, satalahu Allah fi dunya wal akhirah, Mungu atamsitiri yeye katika dunia na katika akhira. Na mwenye kustiri watoto wa wenzie fi dunya, Allah atastiri wa kwake fi dunya wal akhirah. Bal wengine wanasema Allah atahifadhi watoto wake mbele ya macho yake akiwa na waona na hata kesho akifariki. Jiulize, leo ukifa, watoto wako watakuwa katika hali ipi? Watoto wako watakuwa katika hali ipi? Jiulize. Na siku zote man la yarham la yurham. Mtume anasema asiyehurumia si haki kwake kuhurumiwa. Bali wewe ukiwa uhurumia watoto wa wenzio wakati wazazi wao wametangulia mbele za haki au ni dhofu la hali hawajiwezi, na wewe watoto wako hawatahurumiwa. Wanawazuoni wanatuambia vile utafanya na vile ambavyo kwako itakuwa, vile utawafanyia watu na vile kwako ndivyo itakavyokuwa. Ndugu zanguni, tusifanye teketeke nafsi zetu. Katika hili tujitoe tukasaidie wanyonge. Tukasaidie wanyonge ndugu zangu. Yaani hakuna kitu, man istataa minkum an yanfa'u akha falyaf'al. Mtume anasema basi mwenye kuweza japo kidogo kati yenu kumfaa ndugu yake. Wallah, pana watoto hapa, pana si watoto ya, pana mzee jana ameleta 500. Pana mzee mwingine ameleta unga robo, akasema wallahi yawezekana huu unga robo ukaenda kusitiri kesho ukamstiri mwanangu wakati mimi nimefariki, nimetangulia mbele za haki. Wewe una 500 ya. La, usinipe, mimi sitaki pesa ya. Nunua unga tuongozane sote tukapeleke faraja. Hata na imaanishi si ambao twasema ati twatoa eti kwamba si ni katika nini ghina kwamba matajiri. La, hapana. Ya sisi masikini na sisi twajitafuta pia, tuna watoto na sisi wanatutegemea pia, tuna watoto. Ukisikia taasisi imaanishi kwamba ina hela inaokota. Taasisi ni kujidhiki, kile kidogo ulichokuwa nacho unapeleka madrasa, unapeleka kwa mayatima, unapeleka kwa wajane, ili mradi furaha ipatikanike. Mtume anatuambia ana mimi Rasulullah wa kafirul yatim, na yule ambaye atakuwa akiwasaidia mayatima na kuwaangalia, fil jannati, katika pepo. Hakadha tutakuwa hivi wawili hivi. Wewe utaki kuwa pamoja na mtume kweli eh? Hivi wapungukiwa nini wewe ukitoa 5,000 2,000 ukasaidia wanyonge? Wapungukiwa kitu gani ndugu yangu? Kiburi hakifai ya akhi. Hujui nini kitakufaa kesho. Malipo hayadondoki ukimtanguliza Mungu. Yani kama wafanya jambo na ukasema wallahi hili nalifanya kwa ajili ya Allah, malipo yake hayadondoki. Hayadondoki hata ukifa yatakufata kaburini, na watoto wako pia watahifadhika, familia yako pia itahifadhika. Ndugu zanguni, ninayo hadithi nyingine tena rafiki yangu kanitumia, anasema dhillul mu'min, kivuli cha muumini au vivuli vya waumini, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, sadaqathu, ni zile sadaka zao. Siku ambayo tunaambiwa hakuna kivuli ya akhi, siku ambayo tunaambiwa jua litashuka mpaka hapa ardhi ya saba, hakuna maji. Sasa kivuli cha muumini ni sadaka yake. Wewe umetoa ngapi? Na kila mtu atasema mimi watoto, mimi sasa mimi mwenyewe nasomesha watoto wangu, naangalia watoto wangu. La tulhikum amwalukum wa auladukum min, wasikusaulisheni watoto wenu mkaacha kumtaja Mungu. Inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahzarhum, hakika baadhi ya watoto wenu na wake zenu ni maadui zenu, mjihadhari nao. Cha mtu ni kile alichokuja kukitanguliza akhera katika sadaka. Cha hapa duniani, cha benki, cha mfukoni si chako. Waweza dondoka time yoyote na kisiwe cha kwako. Tutangulizeni. Leo tu tuko hai, hali iko hivi. Tukifa itakuwaje ya akhi? Tabawar. Tuamke ndugu zangu. Alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillah. Alhabib Yahya. Wale ambao watakuwa wataka kuchangia namba taziweka.